Mtazamaji wa DTZ Media, kama nilivyokuarifu hapo awali kwamba leo kwenye tamasha la Simba Day burudani ni nyingi sana na mashabiki wako na vitu mbalimbali. Tumekutana na jamaa hapa ambaye yeye ana namna yake ya kuburudisha. Nataka nikuoneshe namna ambavyo anaburudisha. Uangalie namna ambavyo anafanya shughuli zake. Sijui katokea wapi, atatuambia jina lake ni nani na pia anatokea wapi. Bwana, mambo vipi kwanza?
Bwana kama kaa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chifu Nyihocha.
Chifu Nyihocha.
Ni msanii wa mziki wa asili kutoka Mara, Serengeti, Musoma.
Wewe haujaja na basikeli huku?
Hapana, mimi nimekuja kwa gari. Msanii tena nitakujaje na baisikeli bwana?
Kuna tabia za watu kutoka mikoani kuja huku kwa baisikeli.
Mimi na hela napanda gari na kuja.
Wewe ni Mkuria safi kabisa.
Yani hapa Mang'ana Mbuya, vita ni vita mura.
Hii ni nini?
Hii inaitwa litungu.
Litungu. Kazi yake nini?
Hii ni kutoa burudani. Hii ni ngoma ya asili ya Wakuria.
Hebu tupe burudani kidogo, tupe kionjo.
Simba Sport. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Simba Sport. Ubaya ubwela. Bwana Simba ubaya ubwela. Bwana Simba ubaya ubwela. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Bingwa tunachukua. Ubingwa tunachukua. Ubingwa tunachukua. Ubingwa tunachukua. Ubingwa tunachukua.
Bwana, asante sana. Nafikiri watu watakuwa wameona kile ambacho umekifanya.
Ndio.
Hii kazi hii alikufundisha nani?
Unajua mimi kama chifu nimezaliwa kwenye ukoo wa kichifu. Kwa hiyo hizi ndo zilikuwa burudani zetu kwa watu wa Musoma. Wakuria wananipata vizuri sana. Kwa hiyo hii hapa unaona kama hivyo ubaya Ubwela, Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sawa sawa. Naona umevaa
Mimi mwana Simba kindakindaki bwana, sio mchezo. Kutoka Musoma mpaka hapa nauli ni zaidi ya 150,000, nenda rudi ni 300,000. Lakini mimi nimetoka huko nimekuja kuiunga mkono timu yangu Simba Sports Club.
Ukiachilia mbali burudani ambayo umekuja nayo hii kwa ajili ya kuonesha watu, kitu gani ambacho unatamani leo hii ukione katika tamasha la Simba?
Ndio. Bwana, mimi leo natamani kuona tunapata goli tatu. Tunapata goli tatu hapa Benjamin Mkapa kwa Lupaso. Ili kuonyesha ufunguzi wetu kwamba kuwaonyesha wenzetu kwamba sisi tuko vizuri, kwa sababu wao jambo lao kesho. Si leo inabidi tupate goli tatu.
Bwana, shukrani sana.
Hamna noma.
Lakini ukiangalia upande wa pili huku unaona vibe la mashabiki wa Simba hao ambao wanaingia wao wakiwa na vigoma vyao wanaimba, shughuli ni nyingi zinafanyika hapo, wakiwa wanaimba nyimbo mbalimbali ambazo unaweza kusikia kile ambacho kinaendelea kwa sasa hapo. Shangwe ni kubwa, watu wamevaa jezi zao wamependeza, wanaimba ubaya ubwela ubaya ubwela. Shughuli imefana, jambo limewapata wenye jambo na shughuli inafanyika kweli kweli. Ukiangalia hao wote hao mashabiki wa Simba wanashangilia kile ambacho kinaendelea. Bwana, ukiangalia kule unaona foleni namna ambavyo inasogea kidogo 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 kidogo. Nimekwambia kuna watu wako hapa tangu saa 12. Lakini pia namuona mzee mwenyewe mzee kidogo, jambo moja, jambo moja.
Narudi. Wewe mzalamo.
Wewe, huyo alikuwa ni mzalamu wa Simba, yeye anasema kwamba baadaye. Ukiangalia kule unaona foleni namna ambavyo inasogea ni kidogo kidogo. Watu wako hapa tangu saa 12 asubuhi na hivi sasa ni saa 7 hizi, saa 7 kasoro. Muda bado ukiangalia, hebu angalia. Angalia kule, ukisogea kule ukiangalia unaona namna ambavyo foleni imeanzia kule kabisa kwenye kona. Angalia kinyago huyo, huyo kavaa kaniki zake nyekundu, anafanya shughuli zake. Bwana, ngoja tumsogelee tupate mawili matatu kutoka kwake kwa kile ambacho anakifanya. Bwana, sogelea mic, sogelea mic hapa bwana.
Bwana, kama kawa.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Bwana, wewe unakuita nani?
Bwana, mimi Kamshange mjukuu wa Kim Majuto.
Lakini Majuto kutoka Tanga hiyo.
Yai. Kutoka Tanga.
Tanga Tanzania.
Tanga Tanzania, Tanga raha waja leo. Yani waja mwenyewe tu. Yani usije na chochote, vingine utavikuta Tanga. Yeah.
Leo kuondoka Majaliwa.
Wewe tu.
Sasa.
Yani wewe na roho yako.
Sasa.
Yeah.
Bwana, uko hapa kwa ajili ya Simba Day.
Bwana, mimi nipo hapa, maisha yangu nipo hapa Dar es Salaam, nipo hapo Kijichi, ndio maisha yangu yalipo. Kwa hiyo tupo katika uwanja Benjamin Mkapa. Kama unavyoona leo ni siku ya kilele cha mnyama Simba Sports Club. Unavyoona mashabiki wamependeza, mashabiki wamejaa, na ikiwa uwanja sasa hivi umejaa toka saa 3.
Watu wameingia ndani na
Ili vazi linaitwaje ili vazi?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yaani unaweza kuja alafu wewe ukaa hujielewi, mimi nakupiga tu. Yaani ukinipiga mimi nakupiga tu.
Sasa amekutengenezea nani?
Yeah. Unajua Simba, mashabiki wa Simba ni wabunifu sana. Wengine wote wanaiga. Hebu niambie hamasa zinazofanyika katika klabu ya Simba, mashabiki wa Simba, hamasa ambazo tunazifanya. Kuna watu wengine ambao wanaweza. Baba, rangi nyeupe, ukiwa mbinguni kule ukiangalia juu unaona nyeupe tupu. Unajua ile nyeupe. Rangi nyekundu mbinguni kule unajua kwamba ile nyekundu. Ulishakuona rangi ya njano juu ikaonekana?
Mimi sijui kwenye hilo.
Ah, wewe. Hii ndio Simba Sports Club.
Bwana, shukrani sana.
Eh bwana, ubaya ubwela.
Asante sana. Huyo ni mjukuu wa King Majuto mwenyewe anajiita hivyo, akiwa anaeleza namna ambavyo amejipanga kwa ajili ya shughuli ya Simba. Mambo ni mengi, shughuli ni kubwa, shughuli imefana kweli kweli. Na naendelea kuonesha namna ambavyo mambo yanafanyika. Watu wanazidi kusogea, burudani zinaendelea. Hao ni mashabiki wa Simba wakiwa wamependeza na jezi zao mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini upande wa pili huku naona mambo mengine ambayo yakiwa yanaendelea, burudani pia zinafanyika.
Huyu mzenge wa Yanga huyo.
Ambao Chama kayafanya da Young Africa, ubora ambao Chama anao utafikia anafundishwa na robot, kala chakula kilo 5. Chama kawa bora, anaonekana na miaka 22. Chama asipofunga Simba tarehe 8, washabiki wa Simba ambao mnasema ubaya ubwela, ubaya muufanye. Baba Rabi ati mtaponiona na serikali isingilie, mchukue spoko muweke kwenye moto, muipepee hiyo spoko. Iwe ya moto we. Iwe nyekundu mupulize moto.
Ngoja kwanza tupatie.
Alafu musubiri basi.
Oh. Ngoja kwanza.
Alafu munitoboe macho, mkinge yale maji. Yale maji ya macho muyapeleke kwa mke wangu Mama Rabi, atimwambie haya macho ya mume wako anaokutazama kwenye mambo yale. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayotuletea amani, mpaka leo inatuletea amani. Tangu tuzaliwa tujui hatujui vita, tuvijui, inatupenda, inatulea, tunalelepa vizuri. Ikifika pale, ikikuta tunatolewa macho. Hilo swala isirilie.
Eh bwana, tupatie location kwanza tutakukuta wapi?
Mimi mtanikuta kwa William Koro. Nakaa wapi? Nakaa Kinyerezi kwa William Koro.
Huyo ni shabiki wa Yanga maarufu. Wanakuita nani?
Eh?
Wanakuita nani wewe?
Mimi wananiita Hamisi.
Nani?
Hamisi.
Hamisi, umetokea wapi?
Mimi nimetokea Makongo.
Makongo. Wewe ni mwanafunzi au mtaa wa Makongo?
Hapana. Mtaa Makongo.
Nini ambacho kimekuleta siku hii ya leo hapa Benjamin Mkapa?
Kwa ajili ya Simba yangu.
Unataka nini zaidi ukiona?
Nataka nione mafanikio mazuri kwa kutokana kwa wachezaji wangu.
Mafanikio siku moja?
Sio siku moja, nataka niangalie usajili wangu.
Unataka uangalie nani zaidi ambaye unataka umuone leo hii?
Mimi pia nataka nimwangalie Jean Ahoua.
Kwa nini Jean Ahoua?
Nimemkubali sana huyo kijana.
Umemwona wapi sasa wewe?
Nimemkubali sana.
Au sio? Bwana, shukrani sana. Ukiangalia hao ni mashabiki wa Simba hao, mashabiki wa Simba hao ambao wao wanajinadi shangwe na vigeregere, nderemo na vifijo kwa ajili ya kuingia kwenye mchezo wao, tamasha lao kubwa kabisa la Simba Day leo hii. Wako hapa wamejaa, mbwembwe ni nyingi kama unavyoona, kelele za kutosha, watu wanashangilia Simba yao, watu wanaburudika. Ukisema Simba ni mbaya uwe na sababu. Angalia shangwe lote hili, umati wote huu ni kwa ajili ya kuiangalia Simba. Shangwe ni nyingi sana. Angalia watu wa vibenti hao wametulia. Angalia mbwembwe ni nyingi kabisa kwa ajili ya wazee. Watu wanapiga ngoma hapa. Kasi ukiangalia watu wamependeza na jezi zao.
Tunataka jezi, hatutaki vijola. Tunataka jezi, hatutaki vijola. Tunataka jezi, hatutaki vijola. Tunataka
Tunataka jezi, hatutaki vijola.
Tunataka jezi, hatutaki vijola. Tunataka jezi,
Hao ni mashabiki hao wakiwa wanaburudika na nyimbo zao mbalimbali, wanawahi kwamba wanataka jezi, hawataki vitenge. Waliotoa vitenge sijui ni kina nani, wao ndo wanajua zaidi wanaoimba.